Naam, watazamaji, William Samoei Ruto afurahishwi kufanya kazi na waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi. Ni Justin Muturi, mtazamaji wangu, katika mawaziri wote wa William Samoei Ruto ndio amejitokeza na kuanza kuikashfu serikali ambayo anaifanyia kazi na kusema ya kwamba ni serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikihusika kwa visa vya abductions hapa nchini Kenya. Na hata waziri Justin Muturi alielekea mpaka kwenye ofisi za DCI na kuandikisha ripoti vile ambavyo mwanawe alikamatwa mwaka uliopita na watekaji nyara ambao inaaminika walikuwa wametoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa watazamaji wangu, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule State House kwa sababu hatujui ni uamuzi gani ambao William Samoei Ruto ataufanya hivi karibuni ili kumfuta kazi huyu waziri Justin Muturi. Kwa sababu yeye waziri Justin Muturi amekataa kabisa kabisa kujiuzulu na kuondoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye anasema ya kwamba yale mambo ambayo anayasema na kuyatetea kwa wananchi ni mambo ya ukweli, yamekuwa yakifanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na hivi visa vya abduction kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakikejeli serikali ya William Samoei Ruto na kuikashfu kule kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumza siku ya leo kule State House katika ile iftar dinner, William Samoei Ruto amesema ya kwamba huyu Justin Muturi ni mmoja ya mawaziri ambao hawafanyi kazi zao vizuri. Anasema ya kwamba waziri Justin Muturi ni incompetent. Wakati alikuwa Attorney General hakufanya kazi yake mzuri, na ndio manake alimuondoa pale na kumpeleka kwenye upande wa utumishi wa umma. Na sasa inaonekana hata baada ya kufanya reshuffling na kumuondoa kwenye upande wa Attorney General, bado William Samoei Ruto inaonekana afurahishwi na utendakazi wa huyu Justin Muturi. Mambo yalikuwa mazuri kabisa kabla huyu Justin Muturi hajaanza kuikashfu serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto sasa hivi hajui atakalolifanya kwa sababu huyu Justin Muturi amejitenga kabisa na serikali ya William Samoei Ruto. Hata mikutano za mawaziri huwa hahudhurii. Samoei Ruto alikuwa na viongozi wa kule Mlima Kenya wakiwemo magavana, mawaziri, wabunge, maseneta, wote walikuwa wamefanya mkutano na William Samoei Ruto, lakini huyu Justin Muturi, mtazamaji wangu, ni yeye tu anaonekana hataki kujihusisha na William Samoei Ruto. Licha na kuwa anaifanyia kazi serikali ya Kenya Kwanza, lakini yeye hataki kuonekana karibu na William Samoei Ruto. Huku William Samoei Ruto akiendelea kujipanga vile ambavyo ataelekea kule Mlima Kenya, Waziri Justin Muturi yeye anasema ya kwamba hatoandamana na William Samoei Ruto katika hizo ziara zake za maendeleo ambazo atakuwa anazifanya kule Mlima Kenya. Na watazamaji, hatujui ni uamuzi gani ambao William Samoei Ruto ataufanya hivi karibuni ndiposa aweze kuhakikisha kwamba huyu Justin Muturi hataendelea kuwa ndani ya serikali ambayo anaendelea kuikosoa. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza jioni ya leo katika ile iftar dinner kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Watazamaji, kabla sijawekea hii video ya William Samoei Ruto, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And I have committed myself that nchi yetu ya Kenya tutaondoa ubaguzi, tutazima chuki, tutaondoa migawanyiko, tutamaliza ukabila, ndio Kenya isimame iwe moja. I know there are people who feel jittery when we talk about equity and equality. There is absolutely nothing to be fearful about, because unity, equality, fairness, justice is good for everybody. And so we must do it together. And I want to, because we are in an occasion that has a religious bearing, and we thank God that we can celebrate our religion in different ways, but in harmony as a nation. And we can do it together. That we will pursue The things that unite us, that bring us together, that creates an environment where all our aspirations can be achieved. And I am very confident that we will succeed together. I have said, and I will repeat here, that the government of Kenya is able to carry all of us from different backgrounds, from different communities, different religions. We can all fit in the government of Kenya. And nobody needs to walk out for somebody else to come in. Na kama kumekuwa na mtu mwenye ako na taswishi kwamba serikali ya Kenya inaweza kututosha sisi wote. Now we have a broad-based government. Everybody is here. Sasa tuko na watu kutoka kila mahali. Na bado haijajaa, iko sawa. It is okay. Hakuna, nobody has had to leave for others to come in. We are all here, and that is the beauty of our nation, and that is the beauty of unity. And so I want to encourage all of us here that we can do this together as Kenyans. Mwisho kabisa, as we move forward, we will continue to look at the issues that have been raised here, issues of education, and how we can mainstream religious education and find a nexus between religious education and the formal education that we have. So we will look at what we need to do. Mumesema mambo ya wakf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months. I also want to assure you that our Nubian brothers and sisters are solid members of the Kenyan society. And therefore, they are going to be mainstreamed as a Kenyan community, either by Madaraka or by Jamhuri. So at least this year, we will conclude the exercise of them being mainstreamed as part of the Kenyan society, because indeed they have made huge contributions to the development of our nation and to the progress of Kenya.
Watazamaji, kumewahi kutokea mawaziri ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini hakuna waziri hata mmoja ambaye aliwahi kukashifiwa hadharani kama vile ambavyo Justin Muturi amekashifiwa siku ya leo na William Samoei Ruto. Huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa, William Samoei Ruto hivi karibuni huenda akabadilisha mawaziri tena akafanya reshuffling, kwa sababu kuna mawaziri ambao wamekuwa incompetent, wamekuwa hawafanyi kazi zao vizuri, na huenda watapangiwa njama na William Samoei Ruto waweze kuondolewa hivi karibuni. Na pia kuna maagano ambayo walikuwa wameyafanya na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika hii broad based government ambayo wameitengeneza. Bado Raila Amolo Odinga anataka nafasi zaidi za mawaziri, anataka nafasi za principal secretaries, anataka nafasi ya spika wa bunge la kitaifa ambayo inaongozwa na Moses Masika Wetangula. Bado ni huyu Raila Amolo Odinga ambaye ataingia kwenye nafasi ya Prime Cabinet Secretary ambayo inaongozwa sasa hivi na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo watazamaji wangu, kuna mengi ambayo yatatendeka kabla ya mwaka wa 2027, na kuna mawaziri ambao watafanyiwa reshuffling na wengine wataondolewa kabisa, kwa sababu sio rahisi William Samoei Ruto kuendelea kufanya kazi na kiongozi ambaye anaendelea kumkosoa na kumkejeli, ilhali anaendelea kuifanyia kazi hiyo serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.